Kama watajiuzuru, hata hao watu ambao wataingia kwenye madaraka watajua hawa, mona hawa walio.
Watakuwa najua ni mfano hai kwao.
Mimi nimeshuhudia Mtibwa akichukua kombe ya Zuberi Katwila, Mecky Maxime, Joseph Kaniki Golota, mona wakina Ngai, Alex Ngai wameongea mara moja tu msimamo wao, sasa hivi wamekaa kimya.
Ndio.
Ile ndio kikubwa kwenye uhalisia. Ukiondoa Simba na Yanga, waliobaki chini wote wanaumia, kwa sababu alichokifanya Kayoko ndo kaenda kufanya Sasi. Kayoko kameza penalti, Sasi Kayoko kameza penalti, Sasi naye kameza penalti. Lakini angalia lungu limeenda kutoka.
Kipindi ashaye kutangulia mpaka goli
Sijui unanielewa? Sisi tushamlazimisha Yanga suluhu tukiwa tuna wachezaji 8.
Suluhu mkiwa pungufu.
Yanga na advantage mkubwa sana kutufunga sisi. Ukienda kwenye mimi nimeshuhudia Yanga ya kuiogopa Simba, lakini Yanga imepata matokeo.
Na anaingia akiwa na confidence. Yaani umeshuhudia Yanga.
Uwezi ukamnyoshea kidole Azam wakati bodi ya ligi kathibitisha mchezo upo.
Yaani hapa Azam anahusika usikaje?
Anahusika na nini sasa?
Ndio.
Yaani mimi rai yangu dabi isiwepo. Mimi.
Isiwepo.
Na sababu
Karibu sana Finest, karibu Touchline, mahali pekee ambapo napatikana mimi pamoja na Miraji mara moja, huku tukichakata taarifa kubwa ama topiki kubwa, mada kubwa ambazo zimekamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Hapa leo tunazungumzia dabi ya Kariakoo. Kuna tetesi nyingi, kuna mengi yanazungumzwa, lakini ukumbuke ya kwamba wakati mimi na Miraji tunazungumza huwa tunawezeshwa na MGN Insurance Company ambao hawa wanakupa wewe bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Wanakupa bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya biashara. Hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo pale floor namba 1. Ila ukitaka bima yao kwa haraka zaidi, scan QR code hii hapa, inakuletea bima zote ambazo nimekutajia na zaidi ya hizo. Halafu na maelezo yake pale chini, unakata bima moja kwa moja. Kati mimi na Miraji bado tunazungumza zile kauli zinazoendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na dabi. Bila kusahau kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Na ukumbuke hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha pale, ama Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, kabla tujaenda kuzungumzia zile kauli ama kile kinachoendelea kuelekea dabi, kwanza nafikiri familia wanatamani kujua kwamba tunaendeleaje na michango.
Michango inasogea ila sio kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Sio kwa kiwango kikubwa, ila wapo wanafamilia wametoa kiasi kikubwa kwa mara moja. Lakini bado hatujafikia hata robo ya target sisi tunaohitaji, kwa sababu siku bado zipo.
Ndio.
Tutaendelea kukumbushana. Na kikubwa hapa kaa tunajua masikukuu, sijui unanielewa, watu wengine wameenda hija. Kwa hiyo ndio maana unakuta mambo yanasuasua. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na familia watatunga mkono, kwa sababu letu ni hili, leo letu ni moja, lakini michango haisogei kwa spidi.
Moja.
Inaenda mdogo mdogo, lakini kuna watu wanatoa michango yao kwa kiasi kikubwa tu. Yeah.
Miraji, uliniambia kwamba tumepata wanafamilia wapya kupitia michango.
Bwana, hii michango inatuunganisha sana.
Watu wengi mno.
Yaani vile vile inatukutanisha na wanafamilia wapya. Ya tumepata mwanafamilia mpya kutoka Washington DC, anaitwa Mama Mohamed.
Ndio. Ndio.
Huyu alipewa connection na Yasin Landi Digala, Hasani Diaogwa, ndo familia yote Washington DC.
Diga, ndio.
Kwa hiyo bwana Mama Mohamed, karibu sana kwenye familia yetu. Mchango wako tumeupokea.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akupe afya njema na akujalie mwisho mwema.
Ndio. Miraji, labda watu hawajajua kwa nini huwa tuna wale wanafamilia ambao tunao sisi kwa msimu takriban wa 4 huu unaenda, wanafahamu kwa nini huwa tunafanya hichi kitu, kuwachangia watoto yatima tukiwa tunamaliza msimu kwenda msimu unaofuata, na kupokea dua za wanafamilia wote kama familia moja, kuzipeleka mbele ya jamii, kumpelekea Mwenyezi Mungu vile vile. Wapo wapi ambao wamekuja hawajawahi kujua kwa nini huwa tunafanya hichi kitu? Ni kwa nini labda?
Kikubwa cha gamba, watu wenye mahitaji vile vile wanahitaji ukaribu wetu, wanahitaji faraja yetu. Ushanielewa? Na vile vile unatengeneza njia yako wewe, umeona, kwenye maisha yako ya baadaye ya duniani mpaka akhera.
Ndio.
Umeona, Mwenyezi Mungu kwenye jambo jema anakulipa hapa hapa, kwenye jambo jema, kwenye jambo baya vile vile anakulipa hapa hapa. Alafu mwisho yani ya uhai wako vile vile unaenda kupata tena, umeona, thawabu zako na malipo yako. Kwenye jema utalipwa jema, kwenye baya utalipwa baya. Kwa hiyo utaanza kupata hapa hapa faida, na kama baya ubaya wako utaanza kulipwa hapa hapa. Kwa hiyo Sisi wote tunahitaji hiki kitu. Ushanielewa Chagamba, kwa sababu kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji kwenye vitabu vyote duniani. Umeona hilo jambo imeandikwa na wamesisitiza kwa ukubwa sana, ili jambo lazima lifanyike.
Imeandikwa. Mimi mara ya mwisho Miraji tunaenda
Sijui unaelewa, kwa sababu afu kwa mwaka kwenda mara moja Chagamba, yani unaweza ukasema yani kama ni kitu kidogo, umeona, lakini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wale wanafarijika pakubwa sana, wanaona kweli tuna watu wanatufuatilia na kuna watu wanatuombea. Kwa hiyo hata dua zao wao Mwenyezi Mungu na sisi anatufanyia wepesi. Kwa hiyo kwa kila mwaka sisi tunafanyaga hili jambo, msimu unapoisha wa ligi ya NBC CRDB kwenda kuelekea msimu unaofuata, hapa utulivu kidogo unapatikana.
Kuelekea msimu unaofuata.
Kwa hiyo tunakutana na familia kutoka nchi mbalimbali. Umeona sasa hivi tutapata wageni kutoka Msumbiji, kutoka South Africa, kutoka Australia, kutoka Marekani, kutoka Kongo, kutoka Arusha, kutoka Chalinze, kutoka Zanzibar, na wengi wamekaa hadi watakuwepo kwenye hili tukio.
Ndio. Zambia, Kongo.
Kwa hiyo sisi tunafarijika na kitu ambacho kinatuletea sisi faraja kila msimu, ili jambo linazidi kuwa kubwa.
Kwa kubwa na muunganiko tunaoupata vile vile.
Sasa hivi mchango unasuasua, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, ili jambo litakuwa kubwa kuliko la msimu ulioisha.
Mimi nakumbuka hata msimu uliopita wanafamilia walikuja kufanya jambo wiki mbili za mwishoni. Nikasema kweli familia walikuwa wamedhamiria.
Wanafamilia kama Manchester Ferguson zikionyeshwa zile dakika 3 za mwisho wanawaka.
Wanawaka.
Yaani wakishasikia sasa bwana zimebaki siku 10 au 15, ai ndio wanatiririka yani.
Lakini hawa hapa. Namba Miraji, namba.
Namba 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Na hapo sisi hatupokei pesa taslim peke yake. Chochote ambacho kiko kwenye matumizi ya mwanadamu ya kila siku tunakihitaji. Nakumbuka msimu uliopita kuna watu walichangia mpaka nguo, mabegi ya kutosha.
Ya, ni jambo kubwa sana. Mabegi walichangia, magodoro, viatu, sijui unaelewa, sabuni, mafuta, miswaki.
Viatu, sabuni, mafuta.
Yani kulikuwa kuna jambo kubwa sana wanafamilia walifanya. Kwa hiyo msimu huu tunataka tulifanye kubwa zaidi.
Na mimi natamani watu wengi sana tuende nao Miraji.
Alafu na msimu huu wanafamilia tunatakiwa tuambie kitu kimoja.
Ndio.
Msimu huu kituo ambacho kilichopatikana kina mchanganyiko wa jinsia mbili, kiumeni na kikeni.
Na kikeni
Kwa hiyo kama kuna nguo za kike, viatu vya kike, lete we.
za kiume. Bwana, nafikiri tumeshaelewana mpaka hapo ya kwamba kwenye mchango wetu tunakoendelea ni hapo, na nambari ya simu nitaiweka hapo chini pia kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kuisikia, nitaiweka hapo chini ili ninyi iwe rahisi kwenu kuipata hiyo namba.
Oyo.
Katika moja kati ya picha ya ligi kuu ya NBC ni mechi kubwa. Sasa ile mechi ya dabi, ukiachana na Mzizima dabi, kuna hii ya Simba pamoja na Yanga.
Ndio.
Ya msimu huu kidogo inaonekana kama ina utata mwingi sana. Hii inaelekea ile baada ya nyie kula nyoya tarehe 8. Kuna kauli nyingi zinaendelea, wapo wengi ambao wametabiri dabi ipo, dabi haipo, dabi ipo, dabi haipo. Lakini jana wazee wangu wametoka mbele wakasiliba pale wap wap, kama mlikuwa mnafikiri huu ni ufa, tumeuziba kabisa. Kwa kifupi ni kama kuna asilimia kubwa kwamba dabi haipo, haipo, haipo. Mimi msimamo na ufahamu wa wazee wangu, haipo. Na wametoa onyo kwa yoyote ambaye atahitaji kupeleka timu uwanjani kwa tarehe 15. Kama ni kiongozi pale kiti chake hakitokuwepo tena. Umezipata lakini?
Nimezipata.
Umezipata?
Kuna kauli zimenistua sana kikao cha jana cha wazee wangu. Kwa sababu jana yani kama kuweka zege afu akaongeza zege afu akaongeza zege.
Yaani floor tatu ya zege.
Yani hatuchezi ng'oo, inahitaji kuna nyingine iwekwe juu kwa sababu hatuchezi ng'oo.
Atuzingo afu
Sasa kuna na nyingine inaweza hatuchezi ng'oo ng'oo afu zaidi.
Miraji, dabi haipo.
Dabi ndugu yangu haipo. Mimi Chagamba naungana na Yanga, naungana na bodi ya ligi, naungana na TFF.
Ndio.
Yaani mimi rai yangu dabi isiwepo. Mimi.
Isiwepo.
Na sababu zangu kwa nini naungana na bodi ya ligi na TFF, naungana na Yanga. Ushanelewa? Kuungana na bodi ya ligi na TFF kwenye upande wa sababu. Kuungana na Yanga hatuchezi kutokana na sababu. Huku ukisikiliza unaona wapo sawa, huku ukisikiliza wapo sawa. Kwa hiyo mimi hao wote wawili mimi naungana nao. Na mimi naombea dabi isiwepo.
Kwa nini?
Kwa sababu mpaka sasa hivi nishakuwa na majibu haya.
Mawili.
Sasa mimi nataka jibu nilipate hili.
Moja.
Sasa mchezo usipochezeka, Mimi sasa ndo nitalipata jibu hili.
Mimi nimekuelewa. Yaani wewe uko njia panda kwa kifupi.
Yaani mimi nipo njia panda.
Ndio maana uko pande zote huku.
Nikiwasikiliza bodi ya ligi na TFF na waona wapo sawa. Nikiwasikiliza Yanga na waona wapo sawa.
Unaona wako sawa.
Sasa mimi napataje ili jibu?
Unataka ujue ambaye yuko sahihi.
Jibu ambalo mimi nalihitaji mimi. Dabi isiwepo ndo nitalipata ili jibu.
Mbona hata ikiwepo unalipata?
Chagamba, unajua mashabiki wengi wanaweza kukutafsiri mara moja dabi kuto kuwepo, unaona kama umerahisishiwa njia ya ubingwa. Chagamba, hakuna kigeni kwenye ligi yetu sisi kuchukua hili kombe. Mimi nimeshuhudia Mtibwa akichukua kombe ya Zuberi Katwila, Mecky Maxime, Joseph Kaniki Golota.
Ndio.
Mimi nimeshuhudia ile Mtibwa, nimeiona anachukua ligi ya Tanzania.
Umeiona hiyo? Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kama sio kitu kigeni. Sijui unanielewa. Nimeshuhudia Simba mara tatu, nimeshuhudia Simba mara nne, nimeshuhudia Yanga mara tatu, nimeshuhudia tena Yanga mara tatu. Kwangu mimi hakuna ugeni.
Tukamshuhudia Azam pia mara moja.
Nimeshuhudia Azam anakuja anafanya mona mambo makubwa. Nimeshuhudia. Sijui unanielewa. Kwangu mimi naweza kutafsiri hakuna kigeni. Simba akifanya mwendelezo, Yanga akifanya mwendelezo, Azam akifanya mwendelezo. Vipo vitu kwangu mimi vitakuwa vigeni. Simba mara mwisho kacheza fainali ya Kafu 93.
93. Ndio.
Umeona? Kipindi hiko mimi nashikwa mkono.
Amekuja amefanya hivyo. Twende uwanjani.
Umeona? Nimekuja kuiona tena fainali ya Kafu kipindi hiko mimi namshika mtu mkono.
Naambia Abduli twende.
Umeona? Hivyo vitu kwangu mimi ndio vigeni.
Ndio.
Sasa hivi kitu ambacho kwangu mimi ni kigeni. Simba mara mwisho tumecheza nusu fainali Champions League 74. Umeona? Nasubiri sasa nione kwa macho yangu nusu fainali. Hiyo ndio kiu yangu. Nione fainali ya Champions League tena sio shirikisho. Umeona? Na Mwenyezi Mungu akitujalia hata kombe lenyewe kulileta.
Sawa.
Sijui unanielewa? Hivyo ndio vigeni. Kwa hiyo hivi vitu vyote sasa hivi vinaofanyika, furaha itakuwepo kwa sababu ni timu yako, ni moja ya malengo ya timu yako, lakini sio kigeni. Mimi kitu ambacho kwangu mimi nataka kiwe kigeni ndo naamu nacho, kuna ushamba upungue kwenye ligi yetu. Na ushamba hauwezi kupungua baada Simba kupewa pointi 3 na Yanga kuto kuleta timu. Chagamba, mambo yote tunaulizana, mbona vidole vyote tunavyoonesheana, tarehe 16 tutapata majibu yote. Tutajua mwenye haki Yanga au mwenye haki bodi ya ligi na TFF. Umeona? Na kwa mtu yote ambaye ataipata haki, Chagamba, kuna vitu vingi sana vitarekebishika. Kama TFF, umeona? Maana yake kama wale wataendelea kubakia wale viongozi, lakini kuna vitu vingi sana atarekebisha. Kama watajiuzuru, hata hao watu ambao wataingia kwenye madaraka watajua hawa, mona hawa waliondoka nini kilichoondoa, na sisi tunaoingia nini tufanye.
Watakuwa najua ni mfano hai kwao.
Fair ambayo wanaopata Simba na Yanga ndio timu ambazo zinaongoza kupata fair, ndio timu ambazo zinaongoza yaani kuonesha ligi yetu frame yake ni Simba na Yanga. Azam aligairishiwa mchezo kutoka KMC kupelekwa Benjamin Mkapa, mchezo bado siku mbili.
Na kulalamika.
Na kulalamika kwa sababu Simba yeye ndo alitaka kuwa pale. Lakini Azam kama angekuwa ndo mwenyeji, yeye anahitaji kucheza KMC, Simba anahitaji kucheza Benjamin Mkapa. Azam asingekuwa na uwezo kumzuia Simba, ingeenda kwa Simba.
Kwa favor ingeenda kwa Simba.
Sasa hii yote hii, umeona, kuwaonea hawa chini itaondoka. Sijui unanielewa Chagamba? Kwa hiyo mimi majibu ambayo nitakuja kuyapata tarehe 16 kama mchezo hujagairishwa, mimi naomba tarehe 15 hiyo hata kesho. Katika mtu anaombea tarehe 15 hiyo hata kesho au leo, ni mimi hapa. Kwa sababu gani?
Ili kesho yake uamke unajua.
Kwa afya la soka letu. Yanga akipata haki yake, TFF itanyoka. Umeona, kuvibeba hivi vilabu viwili, Simba na Yanga, utapungua. Kwa sababu hawa wataingia madarakani, wataona kumbe hawa wafadhiliki hawa. Utawabeba, lakini mwisho wa siku akigaili hawajui kama wewe hawajui kama wewe ulishawahi kuwabeba.
Watakutoa.
Sio, unanielewa? Kama TFF watapata haki yake, fundisho vitakuwepo kwenye vilabu vyote.
Vyote kwa sababu
Na mimi rai yangu baada ya tarehe 15 kama sisi Simba tutapewa pointi 3, maana yake pale si ndo tunaenda kupata majibu ambayo sisi tunayataka. Mimi sasa sitaki sasa watu wakubwa watoke, mona, waende kutumia nguvu zao zitumike busara. Hacha sheria, haki ifanyike. Mona, kama rungu linatakiwa lipite kwa TFF, Asitokee kiongozi yote wa juu kuleta busara yake, kuleta cheo chake, ili jambo liishe kibusara.
Lipite.
Hakuna, ikaishe kwenye misingi ya soka. Jibu likapatikana kwenye misingi Kama lungu litapita kwa Yanga, acha sheria ikafanya haki yake.
ya soka.
Asitokee kiongozi yoyote yoyote.
Hivi vipi sasa?
Yaani sijui Yanga anakosa, hatokee kiongozi kutoka juu huko, ifanyike busara, hawa wanenu, hawa sijui ndo timu pendwa, hawa sijui ndo wanaubeba soka, hakuna. Acha sheria ifanye nini?
Kazi.
Ifanye kazi yake. Ili mradi tupate soka ambalo lenye afya kwenye hao wanaoongoza soka na sisi ambao Tunaongozwa.
mnaongozwa.
Sasa hata wa chini wapate faida. Chagamba, kwenye uhalisia ukiondoa Simba na Yanga, waliobaki chini wote wanaumia.
Wanaumia
wote, wanaumia. Sasa hili jambo hili hata hawa chini sasa tutawapunguzia maumivu. Chagamba, hili jambo ndo tunaenda kupata sasa afya ya soka letu. Kama huu mchezo hujagairishwa, kama mchezo utaendelea kuwepo, haki ya Mungu nakwambia Chagamba, tutapata faida.
Miraji wapo.
Mimi naombea sana. Mimi sipo kusema eti sijui Simba ataenda kuchukua ubingwa, hakuna kigeni. Ila mimi manyangunyangu ndeni naombea ili jambo liendelee kuwepo. Yaani nawaombea kweli Yanga wasipeleke timu, na nawaombea kweli TFF wasiugailishe mchezo. Yaani dua kwa TFF wasigailishe mchezo, dua kwa Yanga wasipeleke timu. Tarehe 16 tutaheshimiana.
Miraji, wapo ambao wanasema ya kwamba Yanga kuto kuleta timu tena, wa upande wenu wanasema kwamba wanaogopeni nyie, ndio maana hataki kuleta timu, ya kwamba huenda nyie mna mabadiliko ambayo ya mnayo labda ya ubora kwa sasa hivi, na kuna baadhi ya wachezaji kule wameshaanza kuondoka, labda wanaogopa ya kwamba wakija mtawafunga. Unahisi ni kweli?
Chagamba, ni kuna vitu vingine mwanangu unavyoongea. Yaani kama soka letu sisi, yaani Yanga muogope Simba, au sisi Simba tumuogope Yanga?
Mashabiki wa Simba wanasema. Mashabiki wa Simba wanasema.
Chagamba, sio kweli. Mimi nimeshuhudia Yanga ya kuiogopa Simba, lakini Yanga imepata matokeo.
Yaani umeshuhudia Yanga ambayo ilitakiwa iogope Simba.
Ambayo Yanga ndio ilitakiwa iogope Simba, iseme nyinyi chukueni pointi 3 na goli 3, sisi hatuji.
Si hatuji.
Yanga wameleta timu, wametulazimisha suluhu, na mechi ya pili wametupasua. Bernard Morrison, Paulo Kamba. Yanga wana wachezaji wa chini. Yaani ukilinganisha wachezaji wa Yanga na wa Simba, mbingu na ardhi. Viumbe ambavyo tulikuwa sisi tunamiliki na vipo kwenye ubora mkubwa. Yaani
Ile misimu minne ile.
ile misimu minne Yanga analeta timu. Sio na Yanga analeta timu.
Analeta timu.
Chagamba, Simba hamuogopi Yanga kuto kupeleka timu, na Yanga hamuogopi Simba. Sijui unanielewa. Sisi tushafungwa na Yanga takriban mara 4 mfululizo.
Mfululizo hiyo.
Sasa akienda kutufunga mara 5, kipi kigeni?
Akipo.
Yanga nayo timu ya kutufunga sisi hata mechi 3 mfululizo. Sijui unaelewa, ukiweka kwenye mizani, umeona ya Simba na Yanga. Yanga na timu mzuri kwenye ligi ya NBC na CRDB, mimi nishaongea. Sijui unanielewa. Lakini kwenye kimataifa Yanga katuonesha timu yake ni aina gani. Lakini kwenye ligi ya CRDB na NBC Yanga na timu mzuri anacho.
Kikosi anacho.
Sisi hatumuogopi Yanga, wala Yanga hatuogopi sisi, ila tutaenda kuheshimu matokeo ya mpira. Yanga kitufunga sawa, Yanga na advantage mkubwa sana kutufunga sisi. Ukienda kwenye ukienda kwenye ngazi kabisa, ngazi ya soka, Yanga na confidence kubwa ya kutufunga sisi kwa sababu hana matokeo ya mara 4.
Na anaingia akiwa na confidence kubwa. Yaani
Ukiacha matokeo mara 4, si ndio?
Ndio.
Ana wachezaji ambao quality ni wale wale ambao waliopata ushindi mara 4, wana muendelezo mzuri. Yanga tumeona kikosi chao cha tarehe 8, Aziz Ki alikuwa yupo kwenye first 11.
Alikuwepo hayupo, kweli.
Sijui unanielewa. Lakini ukiangalia kikosi chao bado kinatisha. Sijui unanielewa.
Na vile vile Miraji, mimi ni
Sijui unanielewa. Yanga na timu mzuri. Yaani mimi sizungumzii kwenye matokeo. Ukizungumzia kwenye matokeo, hiyo unaizungumzia dabi. Na hata mimi leo hii uniambia Yanga akakubali kucheza, Yanga nitampa asilimia kubwa kwenda kutufunga sisi. Tunapoongea uhalisia wa mpira, Yanga nitampa nafasi kubwa.
Na Miraji, ukumbuke kitu kingine kwamba yani kwa kifupi ni kwamba kama isingekuwa haya yanayoendelea, hii mechi Yanga alikuwa anaitaka kweli.
Sijui unanielewa Chagamba?
Yaani kama isingekuwa haya.
Chagamba sio Yanga, hata sisi mechi tulikuwa tunaitaka kwa sababu lazima ukapambane.
Lazima
Sisi Yanga katupita pointi 1, sijui unanielewa. Na ule ni mpira.
Kwa hiyo mlitaka
Yanga tunakubali ni bora. Kwani sisi hatujai kumfunga Yanga sisi tukiwa dhaifu? Sisi tumemfunga Yanga tukiwa pungufu.
Ishai kutokea hiyo. Na kuna kipindi ashai kutangulia mpaka goli
Sijui unanielewa. Sisi tushamlazimisha Yanga suluhu tukiwa tuna wachezaji 8 katika wachezaji 12 tuliowapandisha timu B.
suluhu mkiwa pungufu.
Umeona, lakini 8 walianza wakina Abdalla Siseme, umeona, wakina Galaxy, umeona, tuliwapandisha wakina Christopher Edward, unaona, wakina Hasani Siaka, wamecheza dabi.
Cheza.
Wamecheza dabi. Kipindi hiko tumepandisha wachezaji 12.
Mkamlazimisha mtu
Simba haina hela, imeenda kuchukua wachezaji 12. Yanga kina Mbwitwite, wakina Nyonzima, watu wapo kwenye fire, wakina Saidi Banuzi.
watu wako kwenye fire.
Yanga tunamlazimisha Suluhu.
Kitu ambacho hata kuamini.
Sijui unanielewa. Simba na Yanga kuwa na kikosi dhaifu hakikunyimi matokeo.
Haimaanishi kwamba ndio upate matokeo usipate matokeo.
Umeona? Sijui unanielewa.
Miraji.
Lakini ukienda kwenye mizani, Yanga na nafasi kubwa kwa kipindi hiki, kama akicheza na sisi anaweza akapata matokeo. Sisi hatupo kwenye matokeo. Umeona, sisi tupo kwenye heshima ya soka letu.
Miraji, turudi kwa wazee wangu walichokizungumza jana. Kuna baadhi ya kauli wameongea ngumu.
Wazee bwana walipagawa na makofi yale. Unajua Chagamba, ogopa sana kupigwa na makofi na watu 500 waliokuja kwenye mkutano. Kukupigia makofi na kukushangilia. Unatakiwa ujiulize kichwani, hiyo ni hatari. Na kama utashindwa kujicontrol, kuna baadhi ya vitu utavifanya kwa sifa, alafu baadaye vinaweza kaja kukuhukumu. Sasa wewe unaenda kusema Azam asifanye promotion ya mechi yao. Azam katoa udhamini kwa vilabu vyote Ligi mzima, na kaenda kuweka mzigo pale TFF.
Ligi nzima. Ndio.
Azam hawezi kuonesha mchezo wowote bila bodi ya ligi kuthibitisha. Bodi ya ligi akithibitisha, Azam ndio ule mchezo anaofanyia promotion.
Azam
Sijui unanielewa? Kwani huo mchezo mara kwanza ulivyogairishwa kabla tarehe kupangwa, Azam alikuwa anafanya promotion?
Alikuwa anafanya.
Baada ya bodi ya ligi kujithibitisha dabi ipo, ametoa tarehe. Ushanielewa? Azam anaendelea na matangazo yake kwa sababu gani? Huyu mtu anaopanga ratiba ndio kamwambia mechi ipo.
Amemwambia ipo hii tuendelee.
Sasa Azam anakosa gani? Sasa makofi yale wazee wangu ndio kitu ambacho kilichowapagawisha. Wanaenda kuongea vitu ambavyo yaani hata madhara yake hata sheria yake hawaijui. Azam sasa ana shida gani? Au leo mwandishi wa habari akienda kuizungumzia dabi ipo au haipo, yeye ana shida gani?
Sidhani kama kuna shida hapo.
Kwa sababu hali kamwe yeye anatoa ushirikiano ni sawa, kwa sababu ndio kazi yake.
Na ndio msemaji wa klabu.
Lazima awe karibu na waandishi wa habari na wachambuzi. Wanapomuuliza hilo swali lazima ajibu msimamo wa klabu 1 2 3. Ushanielewa? Hao wanaongoza mpira vile vile kwenye upande wa Yanga, na hapa respect yao wakina engineer, Mona, wakina Arafati, Mona, wakina Ngai, Alex Ngai, wameongea mara moja tu msimamo wao. Sasa hivi wamekaa kimya. Ile ndio kikubwa zaidi. Hatuchezi, msimamo wa klabu upo hivi. Kimya, watu wanaendelea na maisha yao. Sasa nashangaa wazee. Mona, hatukatai wazee kwenda kusisitiza dabi haipo, lakini kuna baadhi ya kauli wanazozitumia sio mzuri. Uwezi ukamnyoshea kidole Azam wakati bodi ya ligi kathibitisha mchezo upo.
Yaani hapa Azam anahusika
Anahusika na nini sasa Azam?
Kwa sababu ile ni kazi yake.
Au vituo vingine hivi vituo vingine vikizungumzia mchezo vinahusika na nini? Lazima vizungumzie kwa sababu si moja mchezo wa mpira. Sheria gani waliovunja? Wao wanazungumzia mchezo kwa sababu bodi ya ligi wamejithibitishia.
Hakuna.
Mimi naomba mchezo usigairishwe. Mimi naomba sana dua, mchezo usigairishwe kwa afya ya soka letu.
Usiahirishwe.
Umeona, mimi nataka mchezo uendelee. Na mimi wala sipo kwenye pointi 3. Yanga anaweza akaja akatufunga. Umeona, akaenda kuwa bingwa. Yaani, ila mimi nipo kwenye marekebisho ya soka letu. Na naamini tarehe 16 vitu vingi sana tutavijua, kwa sababu Chagamba, mchezo namba moja kwenye nchi hii alichezesha Kayoko raundi ya kwanza. Maana yake unaobeba ligi yetu mzima ni Simba na Yanga dabi. Si ndio? Kayoko ule mchezo kaenda kuuharibu. Hukumu yake uliiona wapi?
Sijaiona.
Uliiona wapi?
Sijaiona.
Elisasi kaenda kuchezesha mchezo wa Singida Black Star na Simba. Ni kweli mimi mwenyewe niliongea, Sasi kazingua baadhi ya matukio, si ndio?
Ndio.
Sasi kaenda kupigwa bani. Ushanielewa? Sasa huyu ambaye anaenda kuonesha mchezo ambao unafuatiliwa na mamilioni ya watu, ndio dabi naona namba 5 si namba 4 Afrika, hakwenda kufungiwa, kaenda kuharibu. Kwa sababu alichokifanya Kayoko ndio kaenda kufanya Sasi. Kayoko kameza penalti, Sasi Kayoko kameza penalti, Sasi naye kameza penalti. Lakini angalia lungu limeenda kutoka wapi? Sasa Kayoko ana nguvu ambayo anaitumia.
Kwa sasa.
Kwa hiyo hata marefa wapo wanaubebwa, kuna nguvu wanaitumia. Lakini ukija kuangalia huyu anafungiwa, huyu afungiwi. Sasa hizi shida zote zinazozunguruka sasa hivi, tarehe 16 Chagamba, hivi vitu vyote vitaenda kuwekwa sawa.
Mimi nasubiri na mimi hiyo tarehe 16 tujue kuna pointi zitakuwa zishatoka, kwa sababu hata Young Africa amesema ya kwamba ikitokea mtu katangazwa kuwa bingwa siku hiyo tarehe 16 kuna balaa tena.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona mchezo wa mpira? Umeona zipo hukumu zinahukumiwa ndani ya siku moja. Na zipo hukumu zinahitaji uchunguzi.
Masaa 72 ndio.
Na zipo hukumu Zinahitaji uchunguzi zaidi. Mfano mdogo mimi nakutolea. Mfano mdogo. Sasa kachezesha juzi kahukumiwa. Ni sawa, tunakubali. Kayoko mpaka sasa hivi hukumu yake haijatoka. Sawa, tunakubali. Simba alitoa, mona, alitoa taarifa kama huu mchezo sisi hatuchezi kwa vitu viwili. Hatuchezi kwa vitu viwili.
Akavitaja vile vitu viwili.
Sijui unanielewa. Kitu cha kwanza, mona, haki yake alipewa. Mchezo alikuwa anaomba ugailishwe kwa sababu ya usalama, mona, usalama wa mchezo. Cha pili, alisema kuna watu, mona, mpaka wapewe hukumu wao ndo wataendelea kucheza ligi ya NBC na michezo mingine. Lakini Chagamba, TFF majibu yote aliwapa. Jibu la kwanza waliwakubalia Simba mchezo ukagailishwa, na TFF nao wakatoa ratiba yao kama bwana kiusalama zaidi. Sijui unanielewa, na viashiria vya rushwa. Ndio sisi TFF tumejilizisha mchezo kugailishwa. Yaani usalama mdogo na mchezo ulikuwa una viashiria vya rushwa. Umeona? Simba usalama na nini, na kuna baadhi ya watu wapewe, umeona, wapewe adhabu. Lakini kwenye adhabu TFF waliowapa Simba jibu, ingawa Simba hajatoka mbele. Kama ili jambo linahitaji nini? Linahitaji uchunguzi. Sasa kama kitu kinahitaji uchunguzi, maisha ya mpira siendelee?
Nataka endelea.
Yaendelee. Ndio maana Simba aliendelea kucheza ligi. Watu wengi wanajiuliza mbona Simba yeye alisema atagomea mpaka kuna watu wahukumiwe. Wao watu wa kuhukumiwa TFF walishawajibu Simba. Hao watu tunatakiwa tuwafanyie uchunguzi, tujiridhishe. Simba wakakubali maisha yaendelee. Ushanaelewa? Man City ana kesi takriban 100. Lakini katika hizo kesi zote hakuna hata moja aliyohukumiwa.
Mia na moja
Maisha yanafanya nini?
yanaendelea.
Yanaendelea. Wale Juventus kushushwa daraja, kushushwa daraja. Chagamba baada ya kupata zile tetesi takriban miaka 4 watu wanafanya uchunguzi, lakini Juve huko anachukua ubingwa, maisha yanafanya nini?
Yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Baadaye hukumu ilivyofika wakahukumiwa, wakashushwa daraja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Chagamba, hizi kesi unavyoziona zipo za hapa, umeona, zipo za pale na zipo za pale zaidi. Umeona? Kwa hiyo hata ili jambo ambalo la kuhusu Simba, watu wanajiuliza mbona Simba anaendelea, kwenye barua yake aliandika kitu fulani. TFF aliwajibu. Umeona hilo jambo tunalifanyia uchunguzi, umeona, na tukijiridhisha ni kweli. Kweli ya watu tutawahukumu, lakini sio kama nyinyi mnavyohitaji. Maisha yaendelee, ndio maana sisi maisha tunaendelea. Sasa hata wao Yanga sio nataka TFF, kwa sababu TFF waliwajibu. Mara kwanza Yanga walikuwa wanataka majibu. Hatuchezi mchezo mpaka tupate majibu. TFF wakawapa majibu. Jibu la kwanza usalama, jibu la pili viashiria vya rushwa. Yanga hawakuridhika nayo majibu. Ushanelewa? Wanaitaka majibu mengine, na baadhi ya viongozi bodi ya ligi na TFF wajiuzuru. Sasa tarehe 16 kama mchezo tarehe 15 utakuwepo, afu Yanga kama hajaleta timu, hayo majibu yote tutayapata.
Mimi nilikuwa na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online ambayo inawezeshwa na MJN Insurance ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara. Na kupitia QR code hii hapa unaweza kuscan na ukata bima yako kwa urahisi zaidi bila hata kufika ofisi yao ambayo inapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale hapa jijini Dar es Salaam, ama kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar, wanaofanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Lakini usisahau kwamba namba yao ya mawasiliano ni hii hapa, bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha hapa jijini Dar es Salaam, ila kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.